Alaihi wasallama. Mungu ataka tumtaje kila wakati, naye atatutaja huko alipo, na Mungu ataka tumshukuru kwa neema zake alizotupatia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, mkinishukuru kwa neema nilizowapatia basi nitawazidishia, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia nyinyi zile neema ambazo nimewapatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tena katika aya nyingine, wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Aya nyingine hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi vile vile tumtaje. Mwenyezi Mungu asema wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako, fi nafsika, kwenye nafsi yako, tadarruan. Mungu akwambia wakati unapomtaja kuwa mnyenyekevu, mtaje Mungu kwa unyenyekevu, wa khifa, na kwa kuficha. Wakati unamtaja Mungu usipige makelele. Mungu si kiziwi, Mungu hayuko mbali. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawakuta masahaba wanamtaja Mungu na sauti zao ziko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, irba'u ala anfusikum, zioneni huruma nafsi zenu, mbona mnapiga makelele? Nyinyi hamumuombi mtu ambaye ni kiziwi, wala hamumuombi mtu aliyoko mbali, bali munamuomba mtu anayesikia sana, tena munamuomba ambaye yuko karibu na nyinyi sana. Kwa hivyo haina haja Muislamu unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kupiga makelele. Ndio hapa Mungu anakuambia wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako kwenye nafsi yako. Tena wakati unamtaja Mungu uwe ni tadarruan, mnyenyekevu, sio kumtaja Mungu kuwacheka, huku mtaja Mungu hukushiria mwenzako mambo fulani ya kidunia, huku antaja Mungu huku sijui hueleweki uko vipi. Kumbuka unayemtaja ni mfalme wa wafalme, unayemtaja ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, uliyemtaja ndiye aliyeumba kila unachokiona hapa ulimwenguni. Kwa hiyo unamtaja mfalme mkubwa. Kwa hivyo kuwa mnyenyekevu wakati unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wakati unamtaja Mungu, umtaje Mungu kwa sauti ya chini, kwa kuficha, umtaje Mungu hali ya kuwa na hofu. Tena waduna aljahri min alqawli,